Kwa jina naitwa Mposhelee Mwasenga, ni mhandisi mkuu Revenue Protection makao makuu. Hapa maeneo ya Kariakoo tumeungana timu ya makao makuu pamoja na kanda ya mashariki kwa ajili ya kufanya operation maalum ambayo imeunganisha mikoa yote ya zoni ya mashariki. Na hapa tulipo sasa tumebaini makosa yasiyopungua 10. Wateja hawa wengi wao wamefanya ujanja wa kutafuta mita kutoka mahali na kuleta mahali pengine, jambo ambalo kisheria halikubaliki na linakosesha mapato shirika. Kuna wateja ambao wamebypass mita, yani wanatumia umeme bila kupitia kwenye mita. Wengine wamekata lakili, yani seal, jambo ambalo siri maana yake inafanya kazi ya kulinda, ni kama kufuli letu sisi. Kwa mteja akikata seal, maana yake anaweza kafanya chochote na bila sisi kujua kwamba yeye anafanya nini. Lakini ni waase wateja kwamba akitaka kitu chochote, akiona kitu chochote, tafadhali amshirikishe TANESCO. TANESCO ndiye aje afanye kazi hiyo ili azingatie mambo ya kupata shirika kama shirika iendelee kupata mapato. Kampeni hii imeanza tarehe 5 mwezi wa 8 na ni endelevu. Hapa tulipo tunaendelea na ni kampeni ya nchi nzima. Mahali popote tumetengeneza timu zetu ambazo zitatembea mteja hadi mteja kwa ushirikiano wa maafisa wa polisi pamoja na wakaguzi. Tunahakikisha kwamba wateja ambao wanafanya ujanja ujanja tunawabaini na kuwachukulia hatua za kisheria.
Kwa majina naitwa Lilian William, mimi ni afisa usalama wa TANESCO mkoa wa Kinondoni Kaskazini. Tuko hapa kwa ajili ya operation ya kukagua wateja wanaotumia huduma ya umeme. Tuna kampeni hii ya ukaguzi wa wateja wanaotumia huduma ya umeme katika kanda yetu ya Mashariki, ambapo kampeni hii au operation hii tumeianza Jumatatu na itakuwa kwa siku 5 ambapo tutamaliza siku ya Ijumaa. Tangu tumeanza hii kampeni, wateja mbalimbali, kwa sasa tuko eneo la Kariakoo, mitaa mbalimbali ya Kariakoo. Tangu tumeanza hii kampeni tumefanikiwa kukamata wateja zaidi ya 10 wenye makosa mbalimbali, ikiwemo kujiunganishia huduma ya umeme kinyume cha utaratibu, na kuna wengine wanalihujumu shirika kwa kuiba umeme. Na baada ya kuwabaini watu hao, hatua zimechukuliwa. Kwanza tumesitisha huduma kwa wateja ambao wamekuwa wakitumia umeme kinyume cha utaratibu, lakini hatua ya pili ambayo tumeichukua mpaka sasa ni kuwakamata wateja hao na kuwafikisha katika vituo vya polisi kwa ajili ya hatua mbalimbali za kisheria. Lakini jukumu letu jingine ni kuhakikisha tunaokoa mapato ambayo yamepotea kutokana na wizi na hujuma wa miundombinu.
Kwa majina anaitwa Gadi Robert Mbwambo, natokea Ilala City Center, ni mkaguzi RPU. Tupo kwenye zoezi maalum la kuwakagua waizi wa umeme na watu wanaochezea miundombinu yetu kwa ujumla. Na hapa tulipo ni mtaa wa Kongo na Jangwani, na mtaa wa Kongo na Twiga. Lakini tumekuta mita hii hapa mteja ameihamisha kutoka mtaa wa Jangwani na kuja kuifunga hapa kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tumeshamsainisha mteja barua na tutaimsitishia huduma ya umeme ili mteja aweze kufuata utaratibu wa shirika.
Ni hatua gani zinachukuliwa mara baada ya hapo, kwa maana ya anaweza akakutana na hatua gani za disciplinary?
Hatua ya kwanza, mteja itabidi atachukuliwa hatua za kisheria, atakamatwa, atapelekwa polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi, na shirika litaendelea kufuata utaratibu wa kile mteja alichokifanya.
Naitwa Musa Ndaki, nipo hapa Kongo na Amani na Kongo na Twiga. Shughuli zetu hapa ni printing, na chapa vitabu nini kama kawaida.
Kumekuwa na wageni
Kwa leo nilikuwa sipo, lakini nilipigiwa simu kwamba kuna wageni wamekuja hapa na kusubiri.
Kutoka TANESCO. Sasa ikabidi nichukue pikipiki, nimekuja kwa haraka zaidi hapo, nimefika ndio kana bwana tunakagua mita, lakini tulikuta mita iliyoko kwa ofisini kwako hapa ina matatizo kwamba imehamishwa kutoka sehemu na imefika hapa. Kaambia ni kweli nalihamisha hapa, ni jamaa yangu, nilikuta kaleta hapo kusali kwa ni wapi na fundi wake wakafunga, lakini hajaanza kufanya kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.